Wakizungumza mjini Kakamega, wamiliki wa nyumba hizo wanasema kwa muda sasa nyumba zao zimesalia mahame baada ya waliokuwa wakiishi ndani kukosa maji kwa miezi 2 sasa, na sasa wamehamia kwingine.
Kuna mita zilibwa mita 7 na hatujapata suluhisho yoyote mpaka sasa hivi, bado tunahangaika na maji. So wakati unarudi kwa watu wa water kujaribu kuongea na wao, wanakuambia tu ndio tunashughulikia, ndio tunashughulikia. Sasa hatujui wanashughulikia mpaka mwaka gani, na sasa hivi vile mvua kunanyesha hivi, kuna maradhi mengi yanaingia hivi, vipindupindu, watoto, yani watu sasa hivi tunaweza sema kweli ama wanangojea mpaka tena maradhi yatokee ndio mtu aseme oh, kumbe ilikuwa ni hivi.
Dealer wa scraper na hii kampuni ya maji ya Kasiwasco ya Kakamega County. So sisi tunajaribu kulalamikia county government ya Kakamega. Pipe za maji zile za chuma wanaita brass. Na nasikia ziko na bei yake tofauti, ukienda kupima huko kwa scraper iko na bei yake tofauti kando na hizi chuma zingine za kawaida. Sasa wale watu wanatuma watu wa chokora wale wako kwa hii town wote. Wanakuja asubuhi saa 7 ya usiku, wanakuja wanaiba pipe zote za maji, hata mita za Kasiwasco wanachukua.
Kulingana nao, kampuni ya kusambaza maji mjini Kakamega Kakawasco imekosa kuwasikiza kwa muda na sasa wana hofu ya kuendelea kulipia maji ambayo hawajakuwa wakiyatumia kwa muda sasa, wakitaka wao kushirikiana na maafisa wa polisi mjini Kakamega kuwakamata wanaoendesha biashara hizo.
Wanaenda kugonga kwa scraper, wanaenda wanauza. Na kampuni ya Kasiwasco tulikuwa tushalalamikia sana. Hiyo kampuni sijui haina mwelekeo ama shida ni nini, sababu hiyo kampuni ishanyamaza. Ni kama haiko, ni kama haijali customer wake.
Chukua nafasi yako, nenda station. Nenda ongea na OCS. Muende kwa watu wa scrap. Ikiwa mnaweza fanya hivyo, mfanye search. Mkipiga nini inspection, kwa kweli hii kitu inaweza pungua.
Kando na wizi wa mita, wizi hao pia wanalenga ndoo na hata vyombo vya aina yoyote na kuuzia wamiliki wanaoendesha biashara ya vyuma kuukuu mjini Kakamega, wakiitaka serikali ya kaunti ya Kakamega kufutilia mbali vyeti kwa wafanyabiashara hao kwa madai kuwa ni wahusika wakuu.
Hao watu wa mascrap ndio wanatuumiza. Mtu anachukua kitu cha maana, wewe umenunua kitu kama gate value shilingi 800, mtu anaenda anauza shilingi 200 na amechukua gate value tuseme kama 10. Sasa hiyo 10 unaona wewe ndio unazidi kuumia.
County ambao wanapeana leseni kwa hizi ma scrap dealers. Na scrap dealers inafaa kuwe control. Ni vitu gani wananunua kutoka kwa wao machokora. Kuna madila wa second hand ya ma TV. Tuko na hizo ma second hand, maduka za ma second hand. Pia county ya government ya Kakamega, nyinyi ndio mnapeana license ya kuuza hizo vitu za second hand. Kabla mpeane license, inafaa mna control, msichukue tu pesa sababu vitu za second hand zinauzwa. Hizo vitu zinapatikana kwa njia mbovu sana.
Meneja wa kampuni ya Kakawasco Michael Ogola anasema wamekuwa wakipokea ripoti kutoka kwa walalamishi na kufikia sasa mtu mmoja alikamatwa na anaendelea kuzuiliwa wanapotafuta suluhu la kurejesha maji kwa wanaolalamika.
Because many people have reported to us and we have taken a number of actions. Just recently, through the assistance of the public, we are able to arrest one suspect for having stolen a water meter and associated fittings. The suspect was arraigned in court and currently it is at the custody in Kakamega prisons awaiting the ruling of the case.
William Makos, Kakamega.